Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya jambo lililohimizwa kwetu sisi Waislamu ni kutoleana salamu, kwani hakika salamu ni kauli inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na pale tunaposalimiana, mwenye kutoa salamu na mwenye kuitikia salamu wote wawili tunalipwa. Na salamu ni kitu kinacholeta mapenzi baina yetu sisi, na salamu tunatakiwa tutoleane kwa kuithamini, tutoleane salamu kwa kuijali ile salamu, tusijibiane salamu, tusitoleane salamu kwa mkato au kwa kuidharau, kwani hakika salamu ni kauli kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika surati Nisa baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha. Allah anasema munapotolewa salamu, munapopewa salamu, basi na nyinyi toeni salamu iliyokuwa bora zaidi, au rudduha, au rudisheni kama ile mliopewa. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu hawazithamini salamu. Unakuta mwenzako amekusalimia kabisa, salamu alaikum warahmatullah, wewe wajibu salamu. Hii sio majibizano ya Kiislamu. Mtu amekujibu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na wewe mjibu alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Mtu amekuambia habari za asubuhi, wewe mjibu ni nzuri, lakini usikate salamu. Vipi shekhe, habari yako vipi, alipoa? Hizi sio salamu za Kiislamu, hizi sio salamu ambazo zinakubalika kisheria. Muislamu unatakiwa ukisalimiwa, basi wewe ujibu majibu yaliyokuwa bora zaidi, au urudishe angalau kama uliopewa. Mtu amekwambia salamu alaikum, wewe mjibu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huu ndio Uislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kupeana salamu na wenye kurudishiana salamu katika salamu zilizokuwa bora. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.